No, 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 no.
Bro, usimnyonge tafadhali. Wacha kuwa serious hivyo nawe bro.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umuoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Nika fine fine juu kanaweza kwa bedi, we ndio beti sukawochoketi.
Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa mazee. Mimi kila siku nasemaga I'm here to cleanse the street mazee. Leo niko kitaa fulani ambapo kunaitwa Kilifi na ni karibu na kiwandani kabisa. Unajua, nilikuwa nimepanga na jamaa fulani ambaye anaitwa Flexis.
Kwa Mike karibu na Zimbabwe.
Oh, ni kwa Mike Johncena Silver amesema ameishi hapa sana, so ni kwa Mike karibu na Zimbabwe. So Zimbabwe iko karibu na wapi? Prison. So kuna jamaa fulani anaitwa Flexis huwa anafanyaga loyalty couples test. So tulikuwa tumepanga naye vile niliwaambia jana tufanye shughuli fulani ambayo ni amazing sana na mpenzi wake ambaye bado hajui kama kuna kitu tunafanya. So tukapanga pita hii njia alafu tupatane tufanye shughuli fast fast tuone vile itakuwa mazee. Ni mtoto mzuri, mtoto mkali ukimwangalia kwa umbali. Yo, mazee wanakuja bro. So tufanyaje? Ama tuangoje? Abuya anajua msee. Abuya anajua kila kitu. Wani hata wewe nilikuchapia. So lazima tufanye shughuli. Afiti bro, haina issue. Sasa oh, sawa naona bro. Sasa acha basi tungoje alafu niko kama sijui kitu. Sawa fiti bro. Mbona mna bounce bounce? Mambo vipi bro?
Hapo
Waitwa nani mazee?
naitwa Flexis, lakini watu wananijua kama Official Flexis.
Mbona unapenda kujiita Official Flexis?
Ni mambo tu ya usanaa kidogo kidogo. YouTube pale ndio mambo yangu ni hayo.
YouTube ndio gani hizi bro? Kwani okay, mimi nafanyaga what you call loyalty couples test. Ushasikia kitu kama hicho?
Unafanya loyalty test?
Mazee, nafanya kitu kama hicho.
Hiyo ni content yangu ama uliniibia?
Hai hai bro, hebu ngoje kwanza niongee na mpenzi wako. Mambo vipi Mamilo?
Poa.
Huyu ni mpenzi wako?
Eh.
Hey, jamani bro, una mali safi aisee. Hebu cameraman, hebu angalia mali hapa.
Content creators lazima tutafute kitu safi.
Mali safi.
Thank you.
Haya mazee, unaitwa nani Mamilo?
Naitwa Lydia.
Mali safi bro.
Naitwa Lydia.
Waitwa Lydia. Mbona huwezi sema Lydia Flexis? Hebu Mamilo, tusonge kidogo hapa tufanye shughuli fulani huwa tunafanyaga daily unajua. So nimewambia nafanyaga what you call loyalty couples test. Ushasikia umesema wewe unafanya hii content sio?
Fanya hii content sana.
Bro, mbona sikuwa najua man?
Labda basi utembee mitandaoni maana huko hivi na trend mbaya sana.
Mazee sikuwa najua lakini hivi ni kweli mpenzi wako anafanya loyalty couples test?
I think so.
Ah, Mami Leo, mbona you think you need to be very sure Mami Leo.
Sawa, you are fine.
Oh, yafanya sio?
Ana.
Hey, are you loyal Mami Leo?
Yes, I am.
Sure.
Yeah.
Hey bro, una mali safi so kama ako loyal ni vizuri sana. Are you loyal bro?
Yeah, siwezi tenganisha ndoa za watu wakati mimi mwenyewe ni mchafu.
How sure can I be bro?
See, honestly me I've been dating this lady lakini though hajakuwa huku, amekuwa mbali. Jana ndio nimemtumia fare nikasema akuje tu spend kidogo ndio aende.
So huwa anakuwa wapi?
Huwa anakuwa tum.
Oh, Technical University of Mombasa.
Yeah.
So niulize bro, ni changamoto gani maybe unapitia maybe vile ako fana huko Kilifi, unapitia changamoto gani? Mamilo kidogo tu, unajua cameraman wangu anasemaga yeye ndio director wa kila kitu, so lazima nikae katikati vile anasema. Ni mtu mbadi, so unajua mtu mbadi kabisa, Johncena Silver. Ushasikia Johncena Silver bro?
Johncena nawafuatilia sana.
Eish mazee, thank you mazee. Nashukuru sana. So yeye ndo ako nyuma ya kamera, mtu mbadi unajua. So ni changamoto gani maybe unapitia kwenye haya mahusiano?
Namuona. Distance lakini nashukuru Mungu huwa najikeep busy like nikiamka asubuhi niko na classes, after classes naenda kutafuta couples then hivyo na shule.
Oh, so we ni mwanafunzi?
Mimi ninasoma hapa Pwani University.
Oh, Pwani University. Nasikia Pwani University chini ya maji wanapigana chombo msee. Hivi ni kweli?
Pwani ni kuchafu lakini inshallah tutawasafisha mpaka wakuwe safi. Yeah.
Kabisa mazee, nitakufuatilia by the way, nitakufuatilia. Umesema unafanya unaitwa Flexis Official, Flexis Official.
Naitwa ni Official Flexis, Official Flexis.
Oh, haina noma bro. So, Mamilo, ni changamoto gani maybe unapitia ukiwa kwenye mahusiano na mtu mbadi, mtu mnyama na devil fulani hivi amazing?
Haya, kule shule kuna matatizo mengi but I'm lucky enough nikibisi huko kufanya nini, kusafisha street, then masomo, yeah, like that.
Ni vizuri unajua. Pia in a range of 0 to 100 Mamilo, unampatia percent gani mtu mzuri kama huyu aise?
99.
Hiyo moja umechukua wapi Mamilo jamani?
Hata kompyuta pale iweke 100.
Hivi ni kweli?
Ukweli.
Sawa, haina issue bro. In a range of 0 to 100 nampatia percentage gapi mtoto wako mzuri hapa, mtoto Mnyamwezi, mtumbadi, ukimwangalia mali safi aisee, kupita maelezo ujue.
0 to 100 mi nampa 70.
Ayai bro, that zote umechukua wapi? Mwenyewe amekupa 99 ujue.
Oh, si wamuona ni mali safi, na lazima akipita huko kuna wasee wanamuona pia nini nini, alafu anaweza kuwa ana fall I get.
Yeah.
So hii beauty yake, yeah, hiyo 30% ni ya hiyo beauty iende na watu wengine pia.
Oh, lakini unajua bro, unafaa umwamini mpenzi wako 100 ama 90 afadhali na kwa afadhali zaidi msee baba.
Kenya saizi kulingana na venye tunafanya hii content ya loyalty test, trusting a lady 100% utakuwa na waste hisia zako bro.
Hey, shimazi unasema mbele ya kamera alafu mwenyewe mtoto mzuri amesimama hapa na kuangalia.
Anajua hata kwa nyumba huko mimi namwambia.
Oh, hey, no mazee. Sasa ni ya kupoteza muda mwingi because unajua vile hii shughuli inafanywa. Badilisha simu faster faster tufanye shughuli. Mamilo, are you ready?
I'm okay.
Are you okay? Mbona kwa kama una sita hivi alafu simu unaifinyilishia ndani, usifinye uka delete messages.
Hata ni kama inazima.
Ah, zi. Hivi ni kweli?
Haezi zima labda kama anajishuku.
Ni kama anajishuku hivi, sio?
Kama anajishuku azime, lakini mi niko tayari maana ni mchezo ambao nimezoea.
Oh, mchezo ambao umeuzoea.
Mimi mwenyewe napiga hii shughuli.
Eh. Ama wewe vile unafanya loyalty, so unajua ni lazima kila siku uclean simu vizuri ukuje alafu na ile baby baby yako peke yake mpenzi wako.
Kuna siwezi clear chats like if I'm doing something to make sure that all relationships are strong, I must ensure mimi mwenyewe kwanza niko clean, then mambo ya girlfriend wangu baadaye basi, unaona.
Eh, mazee unaongea like mazee, hii loyalty bazee inakufaa for real. Ipige chapa kazi msee. Hebu badilishana simu alafu tufanye hiyo shughuli faster faster. Mamilo, usiogope, unaona kama una tense tense Mamilo. Okay, for me I prefer tuanzie ya Flexis. Tuone huyu jamaa anafanya loyalty ama bado akifanya loyalty anacheza chini ya maji. Tuanzie na yake. Mbona unakuwa kama una tense?
Weka password.
Hujui?
Ah, sijui.
Eh, jamani, ama ni vile uko mbali so.
Mchezo wa si unajua tena saa sisi ni watu wa ni
Hebu bro tuambie vile unafanyaga hii shughuli. Unaanzia WhatsApp messages ama?
mimi huanza na calls, then mostly calls si necessary sana, lakini huwa na focus sana kwa WhatsApp. Huwa na type sana sana the word "I love you" hapo, then inaleta wasee. Kama ataruka hiyo step, basi nitaingia inbox messages, ya niangalie hizo messages za M-Pesa nini nini, mchezo kama hizo.
Oh, sawa bro. Sasa mimi I do it in a different way, but si different sana pia, lakini bado tuko sawa bro.
Yeah.
The same same thing tunadu, unajua. Tuko hapa kwenye hii shughuli ya loyalty couples test Mamilo. Fastika sasa. Nataka tuanzie kwenye calls. Si huwa na watch nini zake huwa anaekaga, sio?
Eh, wana watch.
Eh, okay. Kama una watch sawa. Tunaanzia kwenye calls, kwenye messages, WhatsApp vile amesema. So kila sehemu tunapitia Mamilo, sawa?
Yeah.
Sasa tupite pole pole tu. Oh, hey, tuko kwa jua so shika hivi Mamilo. Hey, hizo lights ni kidogo, mimi mtoto mdogo lakini macho kama sina. Hey. Kufanyaje? Weka hivi ndo. Angalau tu tuone. Sasa tunapitia kwenye calls. Ukiona kama kuna mtu anampigia sana unamuuliza huyu ni nani, sawa?
Yeah.
Ukifeel like huyu mtu by the way ni mtu fulani hivi ambaye maybe anataka mpenzi wangu ndani ndani, sawa?
Yeah.
Ehe, lovely mom. Mazina makopa kopa fulani hivi amazing sana.
Yeah, mother mazee, she's everything to me, she's my world.
Eh, sawa bro. Ehe. Bro, mbona naona ehe. Hapa kwenye calls ni kama una watu wengi.
Yeah, my clients.
Kwani loyalty couples sisi inakuwa na maclients bro?
Si kuna watu mtu anaku DM hayuko Kenya anakuambia anataka loyalty, so yeah, you call them, una explainia, unaambia like ni kitu nataka nifanye ukiwa na mpenzi wako hapo ndio.
Oh, lakini sasa ni kwenye calls. Mbona sioni namba mpya? Hebu ngoja kwanza. Anasema ni watu wake.
Sana sana ni +99 +11 +255.
Naona lakini si mingi sana though. Ah, sawa hapo Mamilo una feel aje?
Iko sawa.
Iko firi?
Yeah.
Iko firi?
Yeah.
Sema iko firi ki design fulani hivi amazing.
Iko fiti.
Sawa, so rudi sasa tuende kwenye messages ndani. Rudi kidogo, rudi nyuma. Nilikwambia hizo lights ni kidogo, so itabidi weke hivi. Rudi nyuma kidogo. Sasa fungua hapa. Ah, sasa hapa kwenye messages tuone kama kuna kitu ambacho. Hey bro, ni kama unakilia kila kitu, lakini kuna hapa mtu anakuambia I'm Grace, ni kutoka Nakuru, I need a loyalty test na mpenzi wangu ako Nairobi.
Ulimfanyia ama ulicheza chini?
Sijafika hiyo kiwango ya kuwa na number of viewers wenye wananitosha so that naweza fanya labda kumerge calls. So nilimweleza tu nikamwambia we'll do it but not now. Ama unless nikuwe huko itakuwa rahisi wakiwa pamoja.
Oh, haina issue. Oh, sawa, haina issue. So wewe huwezi fanya, si utafute simu mbili bro, unampigia, unamrekodia, unamtumia.
Sijafika hiyo kiwango. Sijafika hiyo kiwango.
Sawa, haina issue bro, sawa. Sawa, tuangalie kwenda chini pole pole mami leo, usiogope. Unajua hii nafasi umepewa kuangalia simu ya mpenzi wako, sawa?
Yeah.
Na wewe unashikaka simu yake sana.
Eh, huwa nashika.
Oh. Hapo naona kama ana kitu pia. Bro, ama ulidelete man?
I don't delete anything. Sasa cheki bro, you're waking up for a content. Kufikia jioni umechoka, simu unaweka hapo unalala. Uko na time ya kuedit video nini nini, hauna time ya
Wazi.
kusumbuana na kudelete vitu.
Sasa hebu sasa tuende WhatsApp. Rudi nyuma Mamilo. Tucheze faster sababu ya muda bana. Muda pia hauturuhusu. Au sio? Sawa. Hapa WhatsApp. Eh, naona amekuweka, hebu ngoja ni kwanza nione DP hii vizuri, maybe kama macho yangu yananidanganya hivi. Bro, umeweka mpenzi wako DP.
Eh, naona.
Una feel aje akiweka DP?
Treasured.
Ama ameweka jana. Because unakuja.
Inakuwa hapo, huwa naona. Yeah.
Eh, sasa haya mazee mapenzi yenu naona ni real sana yani. Mpaka nafurahi ujue.
Lakini mbona kuna WhatsApp mbili?
Hebu rudi nyuma.
TM na WhatsApp business.
Yeah, WhatsApp business, si unajua ni biashara. Like tukiweka ile namba ya public, tukiweka namba public inaenda kwa WhatsApp messages.
Hebu tufungue tuone hizo biashara. Hebu tuone sasa.
Kwa ile nini kwa business.
Na mbona sina namba yenye kwa nini kwa WhatsApp business?
Ni sasa ufuatilie kwa loyalty test yenye nafanya.
Hebu niangalie kwanza. Hebu tuanze kwenye, hebu achana na wengine. Ngoja tufungue hii yenye hii yake real, hii yenye sijui ni FM sijui nini. Fungua hiyo yenye ameweka kwenye DP, rudi.
Tuache hiyo.
Sasa hiyo ndio inafaa tuangalie. Business tuangalie sawa Milo.
Sawa.
Acha tuangalie kama hii sasa ndio real. Si unaona hii ndio account yake real mpaka ameweka kwenye ama amekupumbaza hivi.
Ah.
Naona hapo una feel kuna kitu.
Hakuna.
Una feel aje kama hakuna kitu? Hebu turudi sasa ndio kwenye hiyo business, rudi nyuma Mamilo. Hata hiyo business sikuwa nimeiona, kumbe ndio hii hapa. So wewe ulionea wapi Mamilo? Ama ulikuwa unaisorora simu baadaye chini ya maji because
Niliona nini apps mbili za WhatsApp, TM na WhatsApp business.
oh. Sawa, sasa pole pole, lakini naona hapa ni namba mpya mingi, alafu anamwambia oh ya Flexis naomba unifanyie loyalty.
Yeah.
Anasema hiyo I don't do sijui kwa calls nini, pole pole. Pole pole tusiruke ruke Mamilo.
Oh, ni clients.
Naona si unaona ni wote namuita Flexis. Oh, am I talking to Flex? Hebu ngoja. Is this Flexis? Yeah, it's Flexis. So how can I help you? Nilikuwa nataka unifanyie loyalty. Oh, akamwambia I'm your number one fan. Hey, shibaze bro, uko na mafan kibao.
Kuna wale deep state.
Tena deep state.
Kuna deep state, wanakufuatilia, wanafuatilia sana kutoka FB, IG, TikTok hivyo. Yeah.
Maze hivyo ndo inafaa. Hivyo ndo inafaa. So because una feel like kila kitu kiko fine.
Yeah, everything is okay.
How do you feel?
Na feel napendwa.
Sasa okay, let's check yako. Alafu tuone kama hivi ni kweli wewe unampenda kiukweli ama una cheat mpenzi wako.
Nampenda.
Unampenda?
Yeah.
Okay, sawa. Eish, bro, ako tum lakini bado hadi unajua nini yake, pattern yake.
Mimi ndio nilimbuyia simu saa lazima tu ni
Kwani ana nafasi ya kubadilisha, huwezi mruhusu abadilishe?
Saa ukibadilisha inamaanisha kuna kitu kipya unataka kuingiza.
Ah bro, hapana, ni privacy man.
Unajua wasema when one door closes, maybe you're opening the other one.
Hebu sasa tuangalie, tuanze kwenye calls. Unajua si nilikwambia mimi naanzaga on a different way.
So password yake ni
Mazee unajua hadi password yake. Eish. Ngoja niulize bro, ni Flexis ni nani? Ama ni Flexis? Flexis loyalty, Flexis loyalty. Ngoja kwanza. Hiyo simu ni ya nani? Ni na huyo mpenzi wako? Ama alitumia simu nyingine different kuku.
like
Flexis loyalty.
Labda walipatana kwa loyalty.
Ama mlipatana kwa loyalty bro? Hebu sema.
ni is this my number ama
John Cena anasema, John Cena anasema ngoja.
Aliachwa akachukua.
John Cena anasema ni kama aliacha akachukua.
I just don't want to believe this, like babe,
Flexis loyalty. Mamilo ni nani?
flex loyalty test ama what do you mean?
Okay, for the first time vile tulimeet me after kunini. According to vile ulipeana introduction yako hivyo ndo nilikusave na CJ change.
So mlijuana lini?
So all this time
Ngoja niulize, mlijuana lini? Mlijuana lini?
it's been like 3 months ago.
Only 3 months.
Yeah.
Oh.
Anyway, so unajua pia inafaa muelewe man. Anyway, sasa hebu tuangalie sasa kwenye
No, check it, bro. Like these 3 months, what I've been doing to this lady, si kitu yenye unaweza sema it's measured with 3 months. Unaona? I've been working hard, knowing that I want to satisfy her. Si ati nafanya hii kazi yote kujinufaisha ama familia yangu. Mi hata hakuna mzazi hata mmoja anajua niko na YouTube channel.
Haya haya.
Hakuna mtu anajua nafanya content za YouTube. I'm doing all this to satisfy her.
Sure. Okay, bro.
Babe, unanisave loyalty test. Yani, let's just be.
Sasa hivyo hivyo ndo ulipiga introduction yako.
So kama nilipiga hivyo introduction hapa katikati tumekuwa tukiongea ufala.
Okay, si umekuwa na simu, mbona ukuchange basi ukajisave vile unataka?
Hebu bro, unajua si unakasirika tu na jina tu bro. Kuwa mwanaume kamili. Si unafanya loyalty. Unaona wengine wanasema mama mboga, wengine wanaseviwa mama mboga.
Yeah, I do loyalty. I do loyalty.
Sasa unaona una
Okay, to be honest. Sasa fan wangu atanisave aje?
Flex is loyalty.
So upata hapa hivi kila mtu mimi nimemsave. I mean, amenisave Flex loyalty, Flex loyalty. Atakuwa na tofauti na I saved her nini first lady.
Hebu kwanza wewe umemsave aje? Sasa mbona First lady, hebu tuconfirm. Usiseme first lady hapa, tuseme hebu weka namba hiyo, namba yako hapo. 07 and whatever. Eish, hata usiachie hapo. Si unaona usiweke yote bado inaleta first lady. Eish. Nasikiaje ukisevia first lady lakini unasema mwingine loyalty?
Okay, hiyo saving tulidiscuss.
Eh bro, lakini don't take it serious.
Hiyo saving tulidiscuss ndo akasave hivyo.
Don't take it serious bro. Sawa, tafadhali naomba tuangalie kwenye messages. Hapo na feel like hebu lakini mami leo don't disappoint this guy because naona anakupenda.
Hebu shika hii simu before I crack.
Ah, no. Tuangalie kwenye messages bro. Tuangalie messages bro, tafadhali. Sasa fanya hivi, tuende kwenye messages. Sasa fungua hapa. Hapa, ehe. Mbona na anaweka pattern kila sehemu bro?
This one is a cheater.
Assistant chat. Ah, Damaris ni
Sa hii M-Pesa message, hebu tuona tu hii M-Pesa message.
ehe.
Kamau 3000.
Kama maybe ni
Babe, umesema jana una transport ya kuja. Honestly. So Kamau hii 3000 zilikuwa za nini? Ama anakulipia fees?
No.
So
Nilitumia pesa ya shopping.
Kamau ni babako.
Ni uncle yangu.
Kwa nini uncle aitwe Kamau? Madhe yako ni like I just don't understand what you're talking here. Sielewi kenye unasema wewe.
It's a long distance relationship.
Sasa unataka ngoja nikuulize bro. Sasa unataka kumchapia sababu ametumia 3,000 bro.
Okay, ametumiwa do na mtu mwenye hawezi explain ni nani. So you getting money from ama ni con lady.
Si nimekwambia ni uncle yangu. Nimekwambia ni uncle yangu.
Sasa ni uncle yako anaitwa Kamau. Have you ever told me of Kamau?
Ngoja. Wewe ngoja. Una like long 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 distance relative.
Bro, hebu tuangalie tafadhali, unajua sio kama una feel venye wengine wana feel. That's how others feel bro. So try to control yourself bro. Sir, try to control yourself please, please bro.
Like you know what, bro? Me.
Ukiona message ya pesa usiwe unakasirika sana pia, unanielewa? Weka hiyo pattern. Tuangalie message zingine. Kamau, sasa unamcharge tu na Kamau bro, alafu 3,000 ametumiwa, ama ni vile akusema hakuwa na transport. Msio amesema alifanya shopping. Unajua wanawake pia waelewe bro. Sawa. Hapa turudi nyuma.
Sawa.
Hapa naona kama ana messages mingi Safaricom, Safaricom, sijui crowd OTP. Twende, una feel aje? Twende? Twende wapi?
Nenda tu.
Telegram. Sasa rudi, shika bro. Ah, sitaki nikufanyie kazi. Unajua kazi venye unafanya ama wewe unashikiwa simu? Ama wewe unajishikia simu ukifanya? Sasa nataka tupite pole pole tu. Bro, mbona kwa kama unakasirika fast hivi?
Like I just don't understand nini inafanyikia saizi. I don't feel where I am nani.
Ah, sasa M-Pesa bro.
It's not M-Pesa all alone. From the savings.
Okay, hebu tuangalie kwenye WhatsApp tafadhali please. Sasa huyu
Sasa una archive hizi archives ni za nini?
bado ni Flex.
Like why are you archiving messages? Fungua tu archive mimi hata tusiende mbali.
Ngoja, si, okay, I'll just look for them. Lakini ngoja kwanza niangalie bado ni Flex's loyalty. Lakini bado naona anakutext anakuambia hello baby, ndo nimefika, sijui hello baby, I still love you. I love you so much. Hey, mazena emoji fulani amazing sana.
Hizi love sasa ni za Okay, that thing does not change how I feel now. Like I change chochote saizi.
Okay, hebu tuangalie kwenye archive. Ama instead ya kuanzia archive, hebu tuende kwenye, because na feel like hii kitu ni complicated sana. Acha tuende kwenye status, tuone hizi ni kwenye privacy sasa.
Privacy. Yeah.
Shika shika, jifanyie mwenyewe bro. Hapo kwa privacy. Sasa mbona unatetemeka na wewe ni mtu mzima bro? Hebu ngoja privacy kwa hapo kwenye status tuone. Status privacy na huyo kama bado amemficha.
Mbona unaficha Kamau sasa? Okay, asione status zako juu unanipost. Juu ulikuwa na travel sasa umenipost status at heading to Kilifi to see my king. Alafu saizi hapa hivi umemficha huyo Kamau wako.
Mbona unaficha kama Mwamilo?
You know this phone I bought with pesa zangu za YouTube za kwanza, I bought the phone with the
Na sasa ngoja, ngoja, ngoja basi nisikue na watu wa kuongea nao juu ni wewe peke yako.
Hebu ngoja kwanza, hebu hiyo simu tafadhali. Unajua hatujaangalia.
Hapana, ashike pia yake.
Ah ah, leta hiyo kwanza, hatujamaliza kuangalia. Si yako ulikuwa satisfied na yake? Yake ni gani sasa? Yako ni
this ni yake
Ajiwekee simu yake.
sasa yake ni gani? Unajua mimi si
Yake ndo hii hapa, ajiwekee mwenyewe.
JK bro, haina noma. Sawa. Sasa hebu hey, na umemwaka yani privacy umemweka. Alafu tuende kwenye, hebu turudi nyuma sasa, tuende kwenye archive ile tulikuwa tunasema. Tuone, hebu ngoja kidogo bro. Unajua shika tu, bro, unajua kama usio kama unachoka choka sana. Unajua hii kazi inafaa ifanyie mwenyewe.
2500 na kutumia 2500 alafu ibaki 5500. So
Nani anakutumia pesa, Mamilo?
Uncle yangu.
Huyo bado still ni Kamau. Hebu tuangalie message zingine. Eish. Hey, alafu uncle yako namwambia "I love you babe, that's why I love you most." Hebu ngoja. That's why I love you most, yani you're the best.
anasema hapa,
You're the best. Kamau is the best.
anasema "Don't judge me for the 30 seconds. Next time I'll try my best. Unajua mimi ni mzee."
Bro, sasa what is that, my dear?
Like, so are you having sponsors? Are you dating sponsors?
Okay, tumejuana 3 months ago.
You're dating sponsors.
Tumejuana 3 months ago.
You're dating sponsors, ndio?
Unajua chenye nimekuwa nikifanya. Umejua chenye nimekuwa nikidate.
But sasa and why should
Ngoja. No, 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 no. Ah, ah, no, no, no. Okay, hujajua chenye nimekuwa nikifanya.
usifanye tu I can just kill you, like.
Unanisikiza? No, hujajua chenye nimekuwa nikifanya. Hizo 3 months nini? Hizo zingine zenye ziko hapo nyuma nilikuwa na date kina nani?
So you still talking to them kwa sababu ulikuwa na date hao. Why can't you just tell me? Si ungeniambia huwezi date.
I feel so yuck dumping my ex. I just naeka mwingine juu.
Lamonike. I don't know,
Bro, unajua inafaa muelewane.
No, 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 no.
Ah, bro, usimnyonge tafadhali. Wacha kuwa serious hivyo nawe bro. Leo sijakuja na bouncer. Bro, tafadhali mbona unakuwa serious hivyo man? Mbona unakuwa serious hivyo?
This lady bwana, sasa hii mchezo gani
Ah ah. Bro.
No.
unafanya? Like what
Mbona
Umejua chenye nimekuwa nikifanya for that time.
and why are you doing this to me?
ulikuwa unafanya
Do you know who is
Si
nini, Mamilo?
Kamau? Do you know who is Kamau?
ungeniambia, si ungeniambia. I don't know Kamau. Have you ever told me?
Unajua yenye tumepitia mimi na yeye.
Have you ever told me about him?
Hiyo pesa yote yenye rent hapo hivyo, unalipa rent pesa ngapi?
I pay part of, I give you part of my earnings na kugawia.
Nakaa one bedroom. Nakaa one bedroom. Unalipia nyumba ya single room.
Na kugawia my earnings.
Hainitoshi.
So what do you mean, Mamilo? Tafadhali, what do you mean?
I need a sponsor to satisfy myself.
No, I'm just tired.
So hey, so Kamau is your sponsor.
Yeah.
Bro.
You're dating sponsors na bado unaongea tu hapa hivi.
Yeah.
And you have guts to talk to me like that.
Hey, Ishmaze. So you are dating sponsors.
Nothing to worry about.
It's just done. Like for me, acha nikuwa single. These beautiful ladies ni heart attack. Like I just
Maze. So Mamilo, so you are just saying you are dating sponsors na hauogopi yani?
Nimeamua tu nikuwe tu open.
Ah ah bro, usikuja kama unakuwa unampiga bro.
Nimeamua tu nikuwe tu open.
Usikuja kama unataka kupiga bro. Tafadhali.
ambia sponsor kutumia transport ya kurudisha tu and my house, kama kuna kitu yako chochote nisifike kwa nyumba kama bado iko. I'm just going to burn everything.
Okay, I can leave it.
And you're talking to me like that.
Ah ah bro, you know. Sasa unakasirika sana ya nini man? Unajua Mamilo, lakini mbona una date ma sponsors? Si ungemwambia kitambo aachane na story zako.
Okay, before then mimi sikuwa na date.
Eh? Mamilo, mbona unakuwa
Sasa tuone hao sponsor watakutumia kwa simu gani? Just give my phone. Nipe simu yangu. Just give my phone tuone utaendaje na hao sponsor.
Ngoja, hii simu iko na service ya nani?
I bought with my money.
Ngoja, nilikwambia last time simu yako ili crack. Ulinipea simu, hukunipa simu.
This is a phone I bought. Hii simu ni mimi ndio nilibuy.
Ah jamani.
This phone is new.
Sasa bro, mbona
Nipea pesa yako ya simu, ulinunua pesa ngapi?
Kwani sikumbuki? No, just give me the phone.
No, hii simu imeenda na service mingi.
Nione huyu sponsor atakutumia do wapi? Tuone atakutumia do wapi.
Ah ah, unajua msipigane tafadhali.
Imekuwa na service mingi.
Unajua si lazima
Atakutumia do wapi?
Imekuwa na service mingi.
mpigane ndo
I buy you a
Umefanya gani? Umefanya service
hiyo kitu ndo ikuwe
phone. I give you a
gani?
solved mazee.
phone. I give you a phone.
Umefanya service gani? Naweza kupea hata hii simu, niko na simu mingi kwa nyumba,
Ah ah bro.
Just give my phone.
sawa?
Just give my
That's your phone. We are done.
So mbona unakuwa kama Mamilo you are, I don't care hivi sana? Eh?
It's life.
Hmm?
It's life.
Lakini mbona una date ma sponsor, Mamilo?
Okay, alitaka je nilipe nyumba ya single room nikae.
So you don't deal with the single rooms.
Yeah.
Anyway, Mamilo, tafadhali usiwe hivyo jamani. Unajua pia, unajua ukiwa na sponsors, unajua you need a good life. Hiyo ni kujaribia maisha pia. Unajua maisha yakiwa hivyo si mazuri.
Okay, it's cool. Aenda kadate hao watu wenye hawezi kuwa na masponsa. Asitarajie niishi hivyo mimi.
I'm beautiful.
Oh.
My beauty can purchase anything.
Hey, maze. Anyway, nitakuongelesha tafadhali, kaa hapo kidogo nitakuongelesha. Hello. Maze, leo nimekuwa kita fulani ambapo nimepata washikaji fulani ambao ni wanoma, watu wenye mwezi, yani watu ambao kumbe huyu jamaa alikuwa anajua mpenzi wake anamchiti maze. So tumefanya hii shughuli alafu kumbe mpenzi wake anadate na masponsor maze. Inauma though. Anyway, nyuma ya kamera ni mtu mbadi, mtu mnyama kabisa. Nikizungumzia mtu mnyama jua ni Johncena Silver TV. Na please maze, hata kama Flexis ameumizwa, go subscribe to his YouTube channel Flexis Official. Anafanya hizi shughuli pia. So alikuwa anajaribu kuona kama mpenzi wake anamchiti, kumbe hivi ni kweli anajua anamchiti. Pull up.
Alafu kuna couples nataka tuingie nisafishe.
Wah, maze na Flexis pia sasa lazima afanye hii shughuli maze, na Johncena Silver pia asafishie.
Nimesema kuna couples nitampea.
John Cena amesema kuna by the way, unajua Kilifi sana sana huyu Flexis ni kama asha unajua John Cena pia ni brand kubwa sana, akionekana watu wanatoroka.
Nataka tuingie kwa street nisafishe.
At least Flexis atafanya hii shughuli afanyie John Cena maze. Pull up maze. John Cena pia ni brand kubwa. Akiwa brand kubwa si unajua afanye shughuli inafanywa. Wakimuona kila mtu anapiga mitini. Anyway,
Pige last promotion.
nyuma
Mwambie subscribe.
maze, ngoja kidogo sasa John Cena anataka kuonekana kwenye video aseme yeye ni mtu mbadi.
Wazee lazima nionekane au sio? Yo, kama kawaida, si mnajua logo nani hapo nyuma? Johncena Silver. Nikisema Johncena Silver nimaanisha Johncena Silver. So mazee, na mimi ndio nimekuwa nyuma ya kamera. Nimesemaje? Make sure you subscribe to Lamonike TV. Subscribe mazee, subscribe mazee. Mimi naelekea 30K subscribers. Lamonike naye mazee tumsukume naye asonge angalau afike, anaelekea pia ya 20K. Naye afike 20 mazee, au sio? Make sure you subscribe. Na mazee nataka kupea le Flexis tuingie kwa streets kama beach hapa ama kwa road
Ameumwa maze, sasa hii ataanzaje kuingia?
kesho basi. Kesho.
Ama tu tutamjaribu akikubali.
Acha nimjaribu ndio mazee, lakini huyu dem ni poko. Dem akiwa ni poko na acha niulize, lakini sitaki kuharibu.
Usiharibu.
Sitaki na acha ishe tu.
Maze, acha tu.
Mazee, Mungu akubariki kwa kuwatch hii video na hope huja skip any ads mazee. Make sure kusapotiana na Mungu akubariki.
Amina.
Amina.